Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, tunakukaribisha moja kwa moja katika matangazo kutokea ukumbini. Leo ni Jumamosi na hivyo ndivyo ambavyo leo ibada inatamatika. Ibada hii imetamatishwa na mtumishi wa Mungu Prophet Rabi Kioo, ibada ya kupambana na maadui, ibada ya kupiga maadui, ibada ya kuchapa wachawi, na hakika wachawi leo wote habari yao imekwisha. Tunakwenda kupata muda wa kuzungumza na watu wa Mungu ambao walipata nafasi ya kushiriki ibada hii ya leo Jumamosi. Moja kwa moja twende tukatazame kile walichokisema. Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, kama ambavyo tumekuambia, bado tuko hapo ukumbini tukizidi kuzungumza na watu wa Mungu walioshiriki ibada ya leo. Nakutana hapa na mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa sauti kidogo, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Mary Michael Mbise.
Mary Michael Mbise. Leo tumeshiriki ibada ya kuchapa maadui, ya kuchapa wachawi. Kwa upande wako, yapi matarajio yako baada ya kuangusha maadui zako?
Tunamshukuru Mungu, ametenda mambo makubwa makuu sana. Tumeona uwepo wa Mungu, Mungu ametutendea na kutufungua kwa wale waliokuwa wamefungwa. Tumemwona Bwana Yesu akiwafungua.
Ndio. Mtumishi wa Mungu pia amesema kwamba Jumanne itakuwa ni hitimisho ya ibada hii ya kuwachapa na kuwagaragaza maadui. Pengine umejipanga kushiriki?
Nimejipanga kushiriki kwa nguvu ya ajabu na ninaamini tutaenda kuwagaragaza na kuangamiza wachawi wote, hawatakuwa na mamlaka juu yetu.
Hebu waalike wakina mama watatu ambao leo hujawaona ibadani na unatamani Jumanne waweze kuhudhuria ibada.
Namkaribisha jirani yangu Mama Dickson akaribie katika huduma ya ukombozi. Namkaribisha na jirani yangu Mama Ivan katika huduma ya ukombozi. Nawakaribisha na wengine wote ambao wamebaki nyumbani wasikose katika huduma ya ukombozi siku ya Jumanne.
Asante na ubarikiwe sana mama.
Amina.
Naam, ni matangazo haya ya moja kwa moja mtazamaji kutokea hapa ukumbini, kama tulivyokuambia kwamba tunazungumza na watu wa Mungu ambao wameshiriki ibada ya leo kuweza kupata maoni yao baada ya kushiriki ibada ya kuwatandika maadui zao. Kwa upande wao nini sasa kinafuata, na tunazidi kuzungumza nao mtazamaji. Hapa niko na dada. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tusogee hapa kidogo kidogo, kwenye kamera hapa mzima. Unaitwa nani? Sabrina, hebu tuambie, leo tumeshiriki katika ibada ya kutandika na kuwagaragaza maadui zetu. Pengine kwa upande wako umefunguliwa kwa kiasi gani na matarajio yako ni yapi? Sauti kidogo. Yaani sasa hivi ukiwa ibadani mume wako kakutumia message njoo nyumbani na kutumia nauli na ulikuwa uelewani naye kabisa. Unaamini ni ibada ya leo iliyoendeshwa na mtumishi wa Mungu ndio ametenda haya yote? Hebu pata nafasi ya kualika ndugu zako au watu ambao unatamani Jumanne pia wahudhurie ibadani wawepo. Kwa hiyo mume wako sasa yeye yuko mkoa gani? Kwa hiyo sasa hivi unafunga safari kwenda Singida kumpata mumeo. Safari njema. Amina. Naam, ni matangazo ya moja kwa moja haya mtazamaji kutokea hapo ukumbini. Kumbuka hivyo ndivyo ambavyo ibada ilivyotamatika, ibada ya kuwatandika na kuwapiga maadui na wachawi wote. Kumbuka tunazidi katika mazungumzo ya moja kwa moja na tunazungumza na watu wa Mungu ambao leo walipata nafasi ya kushiriki katika ibada ya leo ambayo imetamatika hivi punde tu. Ndivyo ambavyo mtumishi wa Mungu Prophet Rabi Kioo alivyotamatisha ibada hii. Tunazidi kupata nafasi hapa. Kijana, Bwana Yesu asifiwe. Angalia kisogea huku kidogo. Kwa majina unaitwa nani? Sauti kidogo, hebu zungumza bwana kama umetoka ibadani. Vincent kutoka wapi?
Kutoka hapa Sabato.
Hapa hapa Sabato.
Ndio.
Umetandika maadui zako, umewachapa wachawi?
Ndio, nimewachapa kabisa.
Hebu niambie, mara baada ya kuwachapa na kuwagaragaza wachawi, matarajio yako ni yapi katika yale mambo ambayo ulikuwa unaamini kwamba wale wachawi wamekufunga?
Matarajio yangu nimeamini kabisa nimefunguliwa. Ndio.
Unasoma?
Hapana. Ndio, walivuruga masomo yangu.
Walivuruga masomo yako, lakini unaamini sasa baada ya ibada hii na baada ya kuhudhuria ukombozi mambo yanakwenda kufunguka na utarejea.
Ndio. Amina.
Hebu alike vijana wenzako wanaokutazama kupitia Huduma ya Ukombozi Jumanne pia wahudhurie ibadani.
Vijana wenzangu na washauri muhudhurie ibadani hapa, hapa kuna moto. Wachawi wote lazima waangushwe.
Wachawi wote lazima waangushwe.
Ndio.
Asante sana na ufike salama. Naam, hivyo ndivyo ambavyo mtazamaji tunazidi kuhitimisha matangazo yetu ya moja kwa moja katika kuhakikisha kwamba Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, tunaendelea na matangazo ya moja kwa moja. Kumbuka kwamba hivi ndivyo ambavyo ibada ilivyotamatika hapa hudumani, na niko hapa na mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe dada. Amina. Kwa sauti kidogo ili tuweze kukupata. Kwa majina unaitwa nani, kutoka wapi? Epi kutokea Samaria Arusha. Hebu tuambie, ibada imetamatika ya kuwaangusha maadui na kuwachapa wachawi. Kwa upande wako matarajio yako ni yapi, lakini umepokea kwa kiwango kipi leo?
Matarajio yangu ni kwamba kuanzia leo maisha yangu yamebadilika.
Maisha yako yamebadilika jumla.
Naamini maadui zangu wote
Kabisa. Na mtumishi wa Mungu pia amesema kwamba Jumanne itakuwa hitimisho ibada hii. Pengine umejipanga kuhudhuria hepi?
Ndio.
Hebu wakaribishe wadada wenzako wanaokutazama ambao unatamani Jumanne uambatane nao kuja hapa hudumani.